Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Manusura wa ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa Kariakoo katika mtaa wa Congo na Mchikichi Wilaya ya Ilala Jijini Dar es Salaam leo Novemba 17 wakiwa katika hospitali ya Mkoa wa Ilala ya Amana kwa ajili ya matibabu, wamezungumzia ajali hiyo na kushukuru serikali kwa uokozi wa haraka unaoendelea.
Kwa majina naitwa Epi Baltazar. Namshukuru kwanza Mungu alionitendea miujiza kutoka asubuhi saa 2 Jumamosi mpaka kuweza kufika saa 3 au saa 3 nadhani leo Jumapili ndo tumeweza kutoka. Tunamshukuru Mungu. Haikuwa rahisi wala sina cha kusema zaidi kikubwa, ila serikali kama muamini inafanya kazi na imeweka watu ambao ni sahihi sana, walitusaidia, walishirikiana na ndugu zetu. Kama mlikuwa mnasikia sauti inayosema Quality Fashion ndo duka tulilopo watoto 10 au watu 10 tukaweza kufikiwa. Lakini tulivyokuwa tunasikia wale wanajeshi wanatindua, tulizania ni kitu kirahisi sana. Haikuwa kitu kirahisi wala sio chepesi. Na ukisikia swala la kifusi mahali, msilichukulie jambo jepesi na msipende kulaumu kabla mjajua, au mnaposikia sijui askari hawajafika, hawajaamua kufanya hivi, hawajawasikiliza watu ambao wamepata tatizo, tusiwe wepesi wa kuhukumu sana. Hapana, haikuwa jambo rahisi kabisa kabisa kabisa. Walivyoweza kupunguza kifusi, wireless zikaweza kutupata sisi ambao tuko kwenye kifusi, tukaweza kuongea. Walikuwa na utaratibu wao mzuri sana kutusikiliza, na ndugu zetu wakaambia duka la Rich Fashion liko sehemu gani, wakaweza kutufuatilia. Sasa kwenye kutufuatilia, jamani, mkiambiwa hicho kifusi, hilo gorofa na hizo nondo zilizokuwepo, kuna makabati wamebomoa, wametukuta, wametindua nondo. So yani ukitoka hivi nje sasa ndo unakuta na nondo, yani nondo nondo, sio vinondo vyepesi, kuna nondo alafu na mawe yale kifusi kilichokuwa kimetumwajikia. Sikia tu kwamba kifusi, lakini mahali tulipokuwepo nilichokuwa nangojea tu ni mwisho wa kutokuongea basi, lakini sio rahisi. Wamejitahidi kwa sababu walijua kwamba wakitota ule, yani wakitindua jinsi watu wanavyopiga makelele, fanyeni hivi, fanyeni vile hivi, wasingetupata, kwa sababu kila bado wanavyogusa ule udongo sisi tunatikitia kwa chini, tunakuwa kama shimo. Wakasema sio hivyo. Wametusikia saa 5 ya usiku mahali tulipo. Fikirieni tumetoka leo saa 3 asubuhi wanatutoa. Haikuwa rahisi. Na wanachota udongo tunasikia kwa ndoo. Wametuingizia oksijeni, ukiambiwa uingize oksijeni mpaka wametukuta. Haikuwa rahisi. Mungu awabariki sana, na wale maskari mwafikirie, wametufanyia jambo gumu sana mpaka kuweza kutukuta. Wanatuambia jivuteni, jisogezeni, tunawakuta, wanatutia moyo na wametufanyia upendo. Yani haikuwa rahisi. Mungu awabariki. Tunamshukuru sana Mungu, pia tunashukuru sana watendakazi wa serikali waliotetea mpaka tukaweza kufika. Tunashukuru ndugu zetu wachungaji na kila mtu aliyojitahidi kutuombea, tumeweza kutoka, tuko salama. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ndio jibu naweza kusema tu.
Maana ile ghorofa imeanguka kama saa 3. Baada ya kudondoka, sisi ile duka letu lina midoli mingi. Kwa hivyo kuja kile kipagea ikabalansi kuni nini kuni meza. Kwa tulikuwepo chini, tulikuwepo kama watu watano. Unaona? Baadaye kipindi napigwa pigiwa simu na waeleza ni jinsi ya sehemu ya kuvunja tupate msaada. Aki chini ilikuwa tunasikia watu kama wanavunja, wanatupita. Unaona? Tukakaa vile vile.
Lakini simu ndio imenisaidia sana. Yaani simu ndio imeniokoa sana. Alafu vile wanajeshi, kama kuna uwezekano wa kuongeza vyeo basi waongezwe. Yaani waongezwe kabisa. Sababu sehemu tulivyotokea, sababu toka saa 3 tumetoka saa 2 kama na nusu leo. Hapo hii sehemu mpaka jamaa anakuja ile saa 8 usiku ilikuwa anatumia tochi. Yule alikuwa anatumia tochi. Kwa akimulika, baadaye namulika, namuelekeza bwana gonga hapa. Baadaye kweli nikaona mwanga fulani ile tochi yake. Baadaye nikamuelekeza nini, akatufikia pale sehemu ya tukio, kile sehemu tulivyotokea. Sehemu pabaya sana. Lakini nashukuru sana. Kwa sababu tulikuwa tushakufa kabisa. Ka gorofa linadondoka saa 3. Sasa tumekuja kutolewa kama saa 2 leo Jumapili. Lakini pale chini yani tulikuwa, yani pumzi zilikuwa zinatubana, afu kiu sana. Sawa. Kwa hiyo saa 9 usiku baada ya kuingia wanajeshi wakati wanafanya wanakuja kutuokoa, wakatugea ile geni sijui, akadumbukizia pale, akanipa na maji, nikachukua ile maji nikawapa na wao wenzangu wote wakawa wanakunywa. Lakini kuna wengine kifusi ilikuwa kinawabana. Lakini kitu tunachoshukuru sisi wawili tukakaa pale, mimi na dada yangu hapo, dada Epi, hatujaumia hata kidogo yani. Yaani hiyo ndio kitu tunachoshukuru Mwenyezi Mungu. Pale wakati wa kwanza kabisa yule mwanajeshi wakati anaingia aliniambia nimtoe yule dada, nikawa namsaidia yule sababu pango lilikuwa ndogo. Palikuwa sehemu palikuwa na nondo zile. Kwa nikamtoa yule, ikawa nimedumbukiza kichwa kwa mbele, wale wanamvuta mimi nampa support ya miguu kumvutia kwa mbele. Baadaye nikawa nimetoka mimi. Nilitoka mimi akatoka yule Asinta. Kwa nini niliwaacha wawili. Lakini watakuwa washawafikia, inawezekana wako wodini. Na sisi hali tunashukuru mkuu wa mkoa Mama Samia katupambania mpaka tumetoka.
Kifusi kilidondoka. Kulikuwa kuna ujenzi chini. Mwanzoni walikuwa wameweka store. Sasa zile store wakawa wanataka kubadilisha kufanya duka underground. Sasa katika kufanya duka underground wakawa wanabomoa. Ile kubomoa sijajua waligusa wapi ndio kifusi kadondoka. Kwa hiyo tulikaa kwenye kifusi kuanzia jana mpaka leo saa 2 ndio tuliokolewa. Na waliotuokoa ni wanajeshi. Ni nyingi, serikali ilijitahidi kwa upande wake kutuokoa. Maana toka kilivyodondoka walikuwa wanafanya jitihada za kuokoa watu. Kuna waliookolewa jana kwenye saa 5 usiku na wengine tumeokolewa kwenye saa 2 asubuhi.
Naitwa Witness Clemens Malia. Huyu hapa ni wifi yangu. Tulikuwa tunajisikia vibaya kutokana na halibano kule kwenye kifusi, tukawa tunazidi kumtafuta, jitihada nyingi kumtafuta, tutafanyaje, lakini tunamshukuru Mungu, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, idara mbalimbali zimetusaidia mpaka tumempata ndugu yetu. Nilikuwa pale tangu hiyo jana asubuhi, usiku kucha. Serikali imejitahidi sana, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, idara zote zimefanya kazi sana usiku na mchana. So sina zaidi cha kuongea zaidi ya kuambia asante sana. Ndugu yangu ametoka salama na naombea Mungu wote waliopo chini watoke salama.
Ajali hiyo ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa Kariakoo katika mtaa wa Congo na Mchikichi wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam ilitokea Jumamosi Novemba 16, 2024 majira ya saa 3 asubuhi.